Hali ya kawaida ya watu ni kama mkao wa kusubiri bomba kama fursa, na juhudi hizi zimefanyika kati ya serikali na sisi taasisi za kidini kujaribu kuonyesha wananchi wale ambao bomba litapita sio tu kwa ajili ya kuathirika kwamba maeneo yao yanaguswa. Mtazamo wetu zaidi ni kuangalia maeneo yale yatakayokuwa karibu na bomba yanatumia nafasi hiyo kama fursa. Kama tulivyoelezwa, bomba litakuwa na wafanyakazi na hasa katika hatua ile ya ujenzi lina wafanyakazi wengi, kuna kambi kubwa zinafunguliwa. Hawa wana mahitaji yao ya kibinadamu. Mojawapo tumeligundua ni mahitaji ya kawaida ya kibinadamu, chakula hasa. Na hivi kumbe uhamasishaji mkubwa umekuwa ni kuambia watu waweze kuonja maana ya ujio huo mkubwa wa watu na wafaidike nalo, kwamba wao ndio wapewe nafasi hiyo. Kwa mfano kama patahitajika nyama kwa mfano, je, watu wetu wanajiandaa kuweza kulisha zile kambi kwa miaka 3? Hawa ni watu wanaokula kila siku, na tumeambiwa kambi moja itakuwa na watu si chini ya 500, na ni kambi ambazo zinahusika na ujenzi. Kwa hiyo hawa watu ikiwezekana wafaidike na hilo. Na tuna bahati moja, mazingira yetu hayo ya mkoa wa Geita ni mazingira ambayo hiyo mikusanyiko ya ghafla ya watu imezoeleka. Mnaelewa kabisa, mnaposikia tu kwamba pametokea dhahabu mahali, kuna maeneo ambayo kwa siku moja wanaweza wakafika watu hata 20,000. Huwa mnajiuliza sijui kwamba wale watu wanapata wapi huduma za kibinadamu. Kwa hiyo tumetumia ni kama ujuzi huo wa uzoefu wao, watazame sasa na hili la mafuta. Si kusubiri tu fidia kwa sababu ardhi yangu au nyumba yangu itaathirika, lakini kila mtu pengine hata kwa umbali mkubwa zaidi aweze kuonja faida ya uwepo wa bomba ile. La pili ambayo tunajaribu kuonyesha ni kwamba bomba si la leo na kesho linaondoka. Hii ni uwekezaji mkubwa ambao utakuwepo. Kwa hiyo bado waendelee kukamata uwepo wa faida hiyo, mahusiano mazuri ambayo yatawajengea tena fursa kubwa za kiuchumi. Ni wazi kwamba kazi za nje na kule Kahama ambako tayari wameanza kutengeneza hicho kituo kikubwa cha kupokelea, lakini rasmi kabisa kwamba wameanza kuchimba na kuzamisha bomba maeneo mengi kule kwetu bado, na kama hawajafikia hatua hiyo, ni wazi kwamba pengine wale ambao ni walipwa fidia inawezekana kabisa bado wameishaongea wazi, lakini hawajaanza kufaidika na hizo fidia. Athari zinaweza zikawepo. Kwa mfano, kama unasafisha eneo kwa ajili ya ujenzi, ni wazi kwamba ule uoto wa asili pale utaondoka. Lakini sisi tunaamini maelezo wanayoyatoa wao kwamba baadaye wao wenyewe watakuwa washiriki wa kurudisha hali nzuri zaidi. Ni wazi kwamba kuna maeneo yetu mengine ambayo hata wanamopita sisi wenyewe tulishayaharibu. Kwa hiyo kama tutaingia tukatumia fursa hii ya uwepo wa bomba, maeneo hayo yakawa yanalindwa, basi tunaweza tukarudisha sehemu kubwa sana ya misitu ambayo inahitajika. Ukiangalia wanachosema bomba lile, sehemu ambayo kabisa litalala ni kama mita 300 tu, lakini watakuwa na spani fulani kubwa ambayo watalinda bomba lao. Sasa lile wakilitumia kuweka kuamsha tena mazingira, kwa mfano upandaji miti na ulinzi wa miti hiyo, tunaelewa kabisa maeneo yetu mengi yatarudi. Kumbuke kwamba eneo letu vile vile ni wahanga wakubwa wa uharibifu wa mazingira, hasa kwa sababu mbili. Uchimbaji wa madini unapoingia hauangalii kabisa mazingira, wanaangusha miti, wanafyeka, wanachimba. Na la pili, tuna shida kubwa kule ya matumizi ya mkaa. Na yenyewe yamekuwa chanzo cha kuharibu. Kwa hiyo mazingira yetu mengine kwa kweli watayakuta yameshaharibika. Tukitumia fursa hiyo kwamba ujio wao tukarudi kutengeneza yale mazingira, si ajabu itakuwa ni fursa ya kutengeneza mazingira zaidi. Kuhusu maeneo ya Geita vile vile tuna mgodi mkubwa kule. Ule mgodi ulivyoanzishwa kuna vijiji vilivunjwa. Watu walilipwa fidia. Kuna mafunzo ambayo tuliyapata. Kuna watu walipewa fedha nyingi wakadhani ni kuhamia mijini. Watu walihamia Mwanza, walihamia wapi? Ile fedha ilikwisha na walirudi maeneo yale. Wengine wakaanza kulalamika, lakini wengine wamerudi maskini. Tunachokiangalia ni vile vile elimu na kuwasaidia hawa ndugu zetu wa bomba. Wanasisitiza kwanza kumtengenezea mtu mazingira kama walivyoeleza. Kwa mfano, kama amemhamisha katika nyumba, wamjengee nyumba bora zaidi.
Hiki ni kitu ambacho sisi tunasema kinafaa zaidi kuliko kumpatia fungu kubwa la fedha bila kumwandaa, na watu baadhi wametumia hizo fedha katika mazingira ambayo baadaye wamerudi kwenye maskini. Kuna watu walipewa fedha wakatolewa mgodi, wakadhani utajiri ni kununua gari. Hasa unanunua gari wakati kilichoondoka ni nyumba. Baada ya muda gari imeharibika, nyumba hana, na si ajabu hata akaanza kulalamika kama kwamba mtu ambaye. Kwa hiyo tunachokiangalia kikubwa ni kutengeneza hiyo na watu wakubali, wasaidiwe kupata maisha bora zaidi. Na baada ya pale tuna uhakika kabisa malipo haya yakifanyika kwa haki, hawa watu hali zao zitaboreka zaidi.